Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inamhusu ANJELLA. Ni kwamba ANJELLA bwana ameamua afanye maamuzi. Nadhani unakumbuka kwamba ANJELLA bwana alijitoa katika lebo ya Konde Gang tokea Januari mwaka huu hapa 2023, japokuwa process hizo zilianzia tokea mwezi Oktoba mwaka uliopita, tokea tarehe 9 Oktoba hivi ndipo alipoanza hii issue ya kujitoa katika lebo hiyo, lakini amekuja kufanikisha Januari mwaka huu hapa 2023, na sasa hivi amekuwa ni independent artist au solo artist, yani yuko bila lebo kwa jinsi tunavyofahamu, kwa sababu hajatangaza kwamba yuko katika lebo yoyote, lakini project pia hajatoa project yoyote, lakini ameonekana akiwa studio na pia vile vile ameonekana akiwa katika matukio mawili matatu ambayo yanahusiana na sanaa. Lakini pia vile vile ni kwamba hivi karibuni sasa tumemuona akiwa anashoot video mpya kabisa ambayo inatarajiwa kuja hivi karibuni, ambapo watu wengi sana wamekuwa wana suggest, kila mtu amekuwa anazungumza la kwake. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii ni video ya wimbo mpya kabisa, lakini kuna wengine wanadai kwamba huu ni wimbo ambao ameshawahi kufanya na Harmonize, audio imeshatoka, sasa anataka ashoot video ili aweze kuiachia katika YouTube channel yake. Na ndo hicho pia kitu kingine ambacho watu wengi sana wanasubiria ni kwamba tunamuona kwamba amerudi katika Instagram account yake, lakini pia vile vile watu wanataka waone, je, YouTube channel yake je imerudi chini ya usimamizi wake au channel imechukuliwa na management. So hicho ndo kitu kingine ambacho watu wanataka kufahamu ambacho kinaendelea. Lakini kitu kingine ambacho tumenote ni kwamba inasemekana kwamba Harmonize, yani ANJELLA hayuko sawa na Harmonize, kwa sababu hata wimbo wao wa Kioo ambao wameimba wawili hapo awali alikuwa ameandika pale kwamba ni ANJELLA na Harmonize, lakini sasa hivi jina la Harmonize limetolewa, ameandika tu Kioo. Umeona eh? Hiyo ni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini vile vile ni kwamba bibi ya ANJELLA bwana ameamua, amewapa nafasi pia wa mashabiki zake wamuulize maswali. Hilo pia tutalizungumzia, lakini kwa sasa hivi ni kwamba ANJELLA ameshafanya mpaka interview, ameelezea kuhusiana na situation ambayo inaendelea kati yake yeye na wafanyakazi wa pale Konde Gang au wasanii ambao wapo pale Konde Gang ikiwemo Ibra. Anadai kwamba kidogo mawasiliano yamepungua, sio kama ilivyokuwepo hapo awali. Sasa kwa mujibu wa ANJELLA bwana, ni kwamba hivi karibuni bwana hapa ameweka wazi kwamba anatamani sana kufanya kazi na Jose. Ni kwamba ANJELLA amevutiwa na Jose jinsi anavyofanya video zake, lakini huyu ndio yule director ambaye tumemwona pia akiwa anashoot hata nyimbo za Injili, director huyu huyu Jose, ambaye pia vile vile ni kwamba Jose bwana amepata lawama nyingi sana kutoka kwa Rose Muhando kwamba amevuruga video yake, yani amepata lawama nyingi mno. Yani Rose Muhando alimwaga mpaka machozi akiwa anadai kwamba Jose amefanya naye kazi, amemlipa hela nzuri tu, lakini ameharibu kabisa video yake. Sasa ANJELLA yeye amekuja kama vile ameweka tofauti kidogo, kama vile amekanusha hivyo hizo issue, ambapo yeye mwenyewe ameandika kwamba inasemekana kwamba ANJELLA amezungumza kwamba anavutiwa sana na ufanyaji kazi wa director huyo Jose. So kupitia ukurasa wa Instagram kuna page zimeripoti, wameandika kwamba huenda kazi ya kwanza kabisa ya msanii ANJELLA kwa upande wa video ikiwa ipo chini ya director Jose baada ya kuonekana wakiwa location pamoja. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, director huyo Jose ameandika hello 2023 with beautiful lady ANJELLA TZ no matter what. Umeona bwana eh? Hivyo ndivyo ilivyo. Tumepita katika page ya ANJELLA, yeye mwenyewe hajaposti chochote kuhusiana na ujio wa video hiyo mpya, lakini katika page ya director huyo Jose ndiye ameposti hivyo kwamba mwaka huu hapa 2023 anaanza kwa upande wa ANJELLA, wanatoa hiyo video mpya kwa upande wao. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika kwamba ANJELLA amevutiwa sana na Jose, ameamua afanye naye kazi. Video yake ya kwanza kabisa kwa mwaka huu hapa 2023 inatoka kwa director huyo Jose. ANJELLA ameweza kuonekana location akiwa na Jose, hivyo basi tutegemee kazi ya kwanza kabisa ya ANJELLA tokea ametoka nje ya lebo ya Konde Gang, anakuja na kasi kubwa kutoka kwa director huyo. Unaona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tumecheki comment za wadau kuhusiana na ujio wa kazi hiyo mpya kutoka kwa ANJELLA, video mpya kabisa ambayo iko chini ya director huyo Jose, ambaye amepata kashfa nyingi sana kutoka kwa Rose Muhando kwamba amemharibia video, lakini huku amefanya kazi na ANJELLA. Sasa hapa kuna watu wamesema kwamba bwana, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amecomment kwamba pambana dada. Lendo Mkenda anasema kwamba bwana, kiukweli hakuna habari hapo, hebu tuacha, hicho ni kituko. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, sema ANJELLA ana mavazi ya mitego. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyo ANJELLA ngoja tuone atafika wapi. Kuna mtu amesema kiukweli amuulize Rose Muhando kilichomkuta baada ya kufanya kazi na director huyo Jose. Huyu anaitwa Menina_Gray ameandika hivyo kwamba amuulize Rose Muhando kilichomkuta baada ya kufanya kazi na director huyo Jose. So hii ndio issue ambayo nilikuwa nakuelezea kwamba Rose Muhando alimlaumu sana Jose kwamba amemharibia video, lakini Jose amefanya kazi na watu wengi sana akiwemo mpaka Goodluck Gozbert. Ni kazi ambayo inakuja hivi karibuni na tunaona wako location wanashuti na Goodluck Gozbert, lakini pia kazi nyingine ndio hiyo anakuja na anafanya na ANJELLA, japokuwa kwa upande wa Rose Muhando yeye alisema kwamba video yake ilikuwa ni mbovu, na kweli ukitazama ile video kidogo haina uzuri, yani haina mng'ao. Unafahamu kabisa kwamba nyimbo hizi za Injili ukitaka ziwe poa lazima ziwe na mng'ao fulani hivi, yani picha nini, watu waonekane vizuri. Hivyo ndivyo wenyewe wanavyopendaga. Sasa yeye kidogo nadhani pale aliteleza, so ikamfanya Rose Muhando akawa analalamika mno mpaka kumwaga machozi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu dada atatrend kuliko Ibra wa Konde Gang, tuko hapa tutaona. Anaitwa The Boy 255 anasema hivyo, anadai kwamba kwa upande wa kimziki ni kwamba ANJELLA atatrend kuliko hata Ibra ambaye amebaki pale Konde Gang. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu dada inaonekana kabisa ana mimba, yani ANJELLA ana mimba. Kuna mtu hapa anaitwa, kuna mtu mwingine anasema kwamba ANJELLA kwa kweli anaonekana ni bonge moja la demu. Ni kweli kwamba yuko poa sana, lakini watu wampe support afike mbali. Unaona? Kuna mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, kwani ANJELLA ana ujauzito? Ameuliza hivyo. So kuna watu wanaanza kuuliza kwamba je, ANJELLA ana ujauzito au ni nini? Umeona, sasa hatujajua kwa nini watu wanauliza maswali kama hayo kwamba ANJELLA ana ujauzito. So it is what it is. Lakini pia vile vile tukirudi katika point ambayo nilikuwa naizungumzia hapo awali kwamba ANJELLA aliwapa nafasi mashabiki zake wamuulize swali. Watu hapa wamemuuliza swali ANJELLA kuhusiana na issue ya mguu wake. Umeona? Kuna mtu hapa amekuja amemuuliza kwamba leo nina mudi ya kujibu maswali, uliza chochote. Ni kwamba kuna mtu hapa kaja akamuuliza kwamba madam, for now huo mguu wako unaendeleaje? Akasema kwamba ANJELLA hapa akaja akajibu kwamba anahitaji matibabu. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiulizwa kwa mara nyingi kwa muda mrefu sana kuhusiana na ANJELLA kwamba issue ya mguu wake anaendeleaje na nini, ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanaulizaga kwa muda mrefu kwamba kama unakumbuka vizuri wakati yuko Konde Gang pale, ni kwamba wakina Harmonize waliahidi kwamba watampeleka ANJELLA India kwa ajili ya kwenda kutibiwa mguu wake, lakini mpaka leo hii tunaona kimya kabisa, na mpaka amejitoa katika lebo hiyo bado mguu wake haujatibiwa. So watu hapa wamemuuliza kuhusiana na mguu, akadai kwamba bado mguu wake bado uko vile vile na anahitaji matibabu. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa upande wa ANJELLA. So mambo ndo hayo, lakini project inakuja hivi karibuni nadhani soon as possible kutoka kwake, kwa sababu ameshaonekana mpaka location ana shoot. So obviously itakuwa ni project nyingine inatoka kwake ANJELLA, japokuwa hatujajua kwamba atapost katika page ile ile ya kwake ya YouTube au management imechukua atapost katika page nyingine. Tutapata majibu kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na pale project hii itakapotoka basi moja kwa moja tutapata kuona kwamba nini kita happen. So ukiwa kama mdau kwa sasa hivi unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.